Hawa wanaopinga serikali wana haki ya kupinga serikali na wanahitaji kiongozi kuwanyosha, kuonyesha njia za kidemokrasia. Tundu Lissu akiwa ndani atabaki kuwa muhanga wa kisiasa kama Nelson Mandela alivyokuwa, na inaimarisha upinzani ila kwa njia za vurugu.
Wanaopinga serikali, na hata wacha niseme sio eti wanaopinga serikali, wanaorekebisha serikali ni lazima wawepo. Bongozozo anasema ukweli. Mimi siogopi chochote. Mimi niko na bado nitazidi kuwa hapo kusema maovu yoyote yale ambayo serikali ya Mama Samia inaendelea kusema na kufanya. Ni lazima tuweze kusema ukweli, sio kujificha ndani ya serikali na kuendelea kumpigia Mama Samia Suluhu Hassan makofi, tumwambie uko sawa mama, twende naro, ili hali mwananchi wa kawaida anaendelea kupitia shida na matatizo. Zile ahadi ambazo Mama Samia aliahidi wa Tanzania zikiwa hakuna hata ahadi moja imetekelezwa. Watanzania wanalia, maisha ni magumu, lakini bado Mama Samia anasema mambo iko sawa, kila kitu kiko sawa. Haiwezekani. Ndio maana mimi ninasema kurekebisha serikali ni lazima tuweze kuikosoa. Naungana na Bongozozo 100%. By the way, na kama serikali itarekebishwa, wanaoongea kuhusiana na serikali wapo wanafaa kiongozi wao, na huo ndio ukweli, na ndio maana serikali ya Tanzania inakuanga na upinzani. Lakini sasa hivi unapoangalia vizuri ni kama upinzani imenyongwa. Hakuna nguvu yoyote ambayo upinzani iko nayo, na wala hakuna upinzani inayoonekana kwenye taifa la Tanzania.
Mimi mwenyewe sio Chadema wala CCM. Yaani Tanzania sikuwezi kuchagua hata kati ya Simba wala Yanga. Na Chadema siku wakiingia madarakani wajui kwamba nitawakosoa vile vile kama kuna upungufu wa utu au kama haki za binadamu hazizingatiwi.
Ndio maana juzi nikawaambia itakuwa ni vyema uhuru wa vyama vingi ukaondolewa. Tujue tu Tanzania ni taifa ambalo linaongozwa na dictatorship. Samia amesha kuwa dikteta kama Yoweri Kaguta Museveni wa huko Uganda, kwa sababu hatuwezi tukajivunia uhuru wa vyama vingi ili hali hizo vyama hakuna. Vikijaribu kuwepo, wenye viongozi wa hizo vyama ni kutekwa, ni kuwekwa gerezani na kuuawa. Tundu Lissu ni lazima aachiliwe, na hatuwezi nyamaza mpaka tumeona kiongozi wetu, kiongozi ambaye tunamdhamini ameachiliwa. Tutazungumza, tutaongea mingi, na pia nikiwakumbusha hata upinzani akiwemo Tundu Lissu. Bongozozo ameshazungumza, hata ingekuwa Tundu Lissu ndiye kiongozi wa taifa la Tanzania, halafu na yeye pia hafanye mambo kinyume na vile inastahili, bado wakosoaji tuko hapo tukimkosoa. Tuliokuwa tunamng'ang'ania atoke gerezani, halafu akifika huku nje afanye mambo kinyume na ahadi zake kwa wananchi, tutamrekebisha hivyo hivyo. Isieleweke kuwa tuna msimanga Mama Samia kwa sababu labda hatumpendi. Hapana, la hasha, tunampenda, ila tunachorekebisha, Tunachozungumza na kukataa siku baada ya nyingine ni uongozi mbaya. Ndio maana nawaambia naungana na Bongozozo anapozungumza hivi na kuwaambia hata kama ni hiyo Chadema ikifanya vibaya bado tutaikosoa. Mimi mwenyewe pia sina chama ambacho ninajivunia nikisema oh, sijui CCM ndiye chama yangu, Chadema ndiye chama changu, sijui wapi na wapi. Hapana, mimi ninajaribu kadri ya uwezo wangu kusimamia haki na kile kitu ambacho mwananchi wa Tanganyika aliahidiwa na hajaweza kukipata. Hicho ndicho kinanipa msukumo wa kusukuma siku baada ya nyingine.
Na mimi naungana na Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alivyosema never again, yani yasitokei tena. Basi njia ya kuhakikisha amani ni kumwachilia Tundu Lissu na kuanza mazungumzo naye.
Ni kweli hili taifa vile liko hivi sasa hivi tena linaelekea mahali pengine pabaya zaidi. Huo ndio ukweli. Kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia chochote kile ambacho kinaendelea kwenye taifa la Tanganyika, tuseme Tanzania kwa ujumla, unaweza ukafahamu bado kuna shida. Ndio maana Bongozozo anasema, na yeye pia anazungumza maneno yale yale aliyozungumza Mama Samia, never again, yasitokee tena. Hata mimi pia ninaungana na nikisema yasitokee tena. Kilichofanyika mwaka uliopita hatujakifurahia hata kidogo. Hakina sifa ambazo tunaweza tukazungumza huko eti tulikuwa sawa. Huo ni uongo. It was very wrong. Na ndio maana tunasema maafa, mauaji yaliyofanyika yasije yakatokea tena. Na kama hatutaki yatokee tena, lazima tuwe watu wenye hekima, lazima tuwe watu wenye wako na akili. Tuangalie ni nini kifanywe ili kilichofanyika ambacho ni kitu mbaya kisije kikajirudia. Tufanye nini? Leave alone Tundu Lissu. Leave Tundu Lissu free. Wacha niwaambie, sometimes watu wengine hawana akili ya kufikiria. Sijui niseme hivyo kama nitakuwa nimesema vizuri ama nimekosea mtu, kwa sababu Mama Samia mwenyewe anasema yasitokee tena, never again. Halafu yeye ndiye anafuruta kamba kuelekea ule upande wa ku happen again. Akija hapa anasema never again, isifanyike tena, lakini kwa maoni yake, kwa msukumo wake, anaendelea kusukuma ifanyike tena, lakini midomo inasema isifanyike. Ni kama mtu mwenye amepepa panga, ameua kwa upanga, anaendelea kuua kwa upanga, alafu anasema kwa midomo sitaki kuua, anasema siui, na akipiga mtu. That is what exactly Mama Samia anafanya, na ndio maana ni lazima warekebishaji tuwe hapo tukimwambia no, hatutaki tena kurudi kwenye maafa. Kama hatutaki kurudi huko, fanya jambo la heri, fanya jambo la haki kwa Watanzania wote. Watanzania wenzangu, ninaomba kama uko hapa unasikiliza na unatakia taifa lako maoni mazuri, usiende mbali. Ni lazima tupige kelele, ni lazima tuzungumze mpaka haki ipatikane. By the way, mbarikiwe popote pale mahali ulipo, make sure Unazungumza ili sauti siweze kusikika. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Subscribe kwenye YouTube channel and usikose kushare hii video ili ifikie watu. Tuko wengi. Hata Mange Kimambi niliona ameandika barua kubwa akistaki taifa la Tanzania. Mnafikiri mambo ni rahisi? Mungu atutangulie.